Ni bodaboda za makundi manne tu zitakazochukuliwa kupelekwa kituo cha polisi, na hata kwenye bajeti hapa nilisema kundi la kwanza, Mheshimiwa Spika, ni bodaboda ambayo imehusika kwenye uhalifu, sababu bodaboda zinatumika kufanyia uhalifu, hiyo ikikamatwa itapelekwa kituoni. Kundi la pili, Mheshimiwa Spika, ni bodaboda ambayo inahusika na kesi, na kesi yenyewe moja ni kama bodaboda hiyo imehusika kwenye ajali ya barabarani ama bodaboda iliyoibiwa, sasa katika recovery ikawa imekamatwa ni kielelezo. Na kundi la tatu na la mwisho, Mheshimiwa Spika, ni bodaboda ambayo haina mwenyewe, sisi tunaita found and unclaimed property. Sasa polisi kwa sababu wanalinda mali za raia wataichukua ikae kituo cha polisi, ikipata mwenyewe ichukuliwe. Bodaboda zingine zozote ambazo haziko kwenye kundi hilo, sijui huyu hana helmeti, sijui huyu hana side mirror, sijui huyu amepakia mshikaki, hakuna bodaboda itakayokamatwa kupelekwa kwenye kituo cha polisi. Nimewapa utaratibu wa kuwapa siku 7, kama ni faini watalipa, na nimeelekeza bodaboda ambazo ziko kwenye makundi matatu zitakazopelekwa kituo cha polisi na zenyewe wataandikiwa hati inayoonyesha vitu ambavyo viko kwenye bodaboda ile, ili atakapokuja huyu mtu a cross check na hati aliyopewa, ili yule aliyeichukua kama kuna upotevu aweze kushughulikiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi bodaboda nchi nzima wanakula raha mstarehe, wanajinafasi. Kama Tabora swala hilo bado linaendelea, Mheshimiwa Rehema, nikuhakikishie itakapofika jioni, kama Tabora pale kuna pikipiki ambayo haiko kwenye makundi hayo, ama zao ama zangu. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana. Swali hilo limejibiwa vizuri sana, hakuna nyongeza.